Ni zawadi katika kanisa, na anasema ni zawadi katika kanisa kwa sababu kanisa lilizaliwa katika uwezo wake. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuwa mashahidi waaminifu wa Kristo. Tunamhitaji Mungu Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Mungu Roho Mtakatifu ili kuimarika katika imani. Tunamhitaji Mungu Roho Mtakatifu ili tupate kusali inavyopaswa. Tumesikia somo la kwanza tangu Matendo ya Mitume. Paulo na wenzake walioenda sehemu mbalimbali mpaka kufika Roma, ani Sila na Timotheo. Na walipofika maeneo kusudiwa, tunamwona Mtume Paulo daima alitafuta mahali pa kuzungumza na Mungu katika roho ya sala. Kwa hiyo imani yake iliimarishwa katika kukutana na Mungu kwa sala, na kwamba Mungu Roho Mtakatifu alikuwa pamoja nao walipoendelea kumshuhudia Yesu. Wakakutana na huyu mwanamke Lidia mwenye kuuza nguo za zambarau, akiwa mpagani. Aliposikiliza maneno ya Mtume Paulo, moyo wake ukavutwa, akaamini na kusadiki kwamba Yesu ndiye mwenye kufufua roho kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, na akaamini akabatizwa pamoja na wengine, akatunza maneno ya Mtume Paulo moyoni. Hayo maneno ni maneno gani? Maneno ya Mungu, maneno ya Mungu akayatunza moyoni. Hii ina maana kwamba neno la Mungu ni muhimu katika maisha yetu. Kutunza neno la Mungu ni kulipokea, kulitafsiri katika matendo na kulitafakari mara kwa mara ili liwe hai katika maisha yetu. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atuangaze, atuongoze ili tuwe wa kweli katika kumshuhudia Kristo, hata ikibidi kuteseka kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya habari njema, kwa ajili ya Yesu, kama vile Mtume Paulo na wenzake walivyoteseka kwa ajili hiyo, alimradi tu kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu na kwa wokovu wetu. Tumsifu Yesu Kristo.